Kisa maarufu kipo katika Sunan Ad-Darimi biisnadin sahihi anna Abdullah ibn Mas'ud jaa ila unasin, siku moja alikwenda kuelekea watu mutahallikina fil masjidi, wamekusanyika wao viduara katika msikiti. Kisa ambacho nadhani nakumbuka, Abu Musa Ash'ari alitoka alfajiri akamwelekea akaenda katika nyumba ya Ibn Mas'ud. Abu Abdurrahman alipoendewa akawakuta wale watu, akawauliza kwamba Abu Musa Ash'ari akauliza, je, Abu Abdurrahman ameshatoka? Akasema hapana. Kwa hivyo akasubiri, akamwambia, mimi leo nimeona msikitini, nimeona mambo makubwa, nimewakuta watu wamekaa viduara, na katika kila mtu mmoja ana vijiwe, anahesabu tahlili, takbiri, anamwambia sabuni mara 100 kama anavyoendelea. Sasa akamwambia twenzetu tukawaone hao watu. Sasa kinaendelea, anasema jaa ila unasi mutahallikina fil masjid, walikuja wakaenda kwa watu ambao wamekaa viduara katika msikiti, wa biaidihim hasa, na katika mikono yao wana vijiwe. Wafihim, na wao rajulun, kuna mtu yakulu, anasema kabiru miata, fayukabbiruna, na wao wanatoa takbira, leteni takbira mara 100, kama unavyoona watu wa tahlili wale wanachukua na wao huchukua siku hizo wanachukua mapolo yale, polo la nini, la vijiwe, hao wanazao katika tahlili zile, hawawezi wakasema zife, kwa sababu kule wanaandaliwa misosi ya nguvu kweli kweli, mara anapewa kuku wa kupaka, manake pale katika tahalili hakuwezi kukapikwa mihogo, bora kitu kingine, lakini tahalili kuna keki, maandazi, nani atakuja kuambia hili alifaa? Na wao watu wa bid'a ni ashabu akula yao, watu wa kula. Kwa wanasema alipokwenda kule wale watu wanasema kabiru maata fayukabbiruna mi'ata yauduna bilhasa. Sasa wao wanahesabu kwa kutumia vile vijiwe. Angalia uzuri hichi kisa, halafu sasa useme hao wanalalamika, kwani sasa wanapinga nini? Wayakulu, halafu anasema yule halilu, leteni tahlili, yani la ilaha illa Allah mi'ata, sabihu mi'ata, subhanallah mara 100, kadhalika, katika hali kama hiyo. Fawakafa alaihim, basi Ibn Mas'udi akasimama kwa wao, fakala, akawaambia hivi, ma hadha alladhi arakum tasnauna, ehe, ndo kitu gani hichi ambacho nyinyi ninakuoneni mnachokifanya? Ma hadha alladhi, ni kitu gani hichi arakum, ambacho ninakuoneni tasnauna, mnachokifanya? Kalu, wale wakajibu, ya Aba Abdurrahman, ndo hujui haswa hivi vijiwe tu ndo huvioni kwani? Naudu bihi takbira, tunahesabia takbira, wa tahlila, na tunahesabu tahlili, wa tasbiha, na tunahesabu tasbihi. Hebu angalia haya wanayoyafanya hapa. Anasema vipi? Tunahesabu takbiri, kwani kusema Allahu akbar hili jambo baya? Wa tahlili la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah jambo baya? Wa tasbihi, na kusema subhanallah hili jambo baya? Basi yeye alipoambiwa hivyo, tizama jawabu lake, alipoambia fauddu sayiatikum, haya hesabuni makosa yenu. Sasa sasa mnasema subhanallah 100, kwa hiyo dhambi, alhamdulillah dhambi, Allahu akbar dhambi. Unadhani mtu wa kawaida anaweza kufahamu katika hali kama hii? Watu wamekaa wanasema subhanallah, wewe unasema wanapata dhambi. Watu wamekaa wanasema alhamdulillah, wanapata dhambi. Mfano huu ndo uchukue katika jamii yetu, wanapokatazwa mambo wakaambiwa labda kuomba dua kila baada ya sala kwa jamaa, hili jambo halifai, hii ukiomba tu wewe wapata dhambi. Utapata dhambi vipi? Na huko Allah amesema uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Akaendelea, angalia sasa Ibn Mas'ud kitu gani sasa alichokipiga yeye. Akaendelea kusema fa ana dhamin, mimi ninachukua dhamana alla yadhi'a, hapatopotea min hasanatikum shay'un, katika mema yenu chochote. Waihakum ya ummati Muhammad, maana sawa sawa ni alama ya kuonesha mshangao. Oh, ole wenu nyinyi umma wa Muhammad, ma asra halaktukum, kuharakia kulioje kwenu nyinyi katika kuangamia. Ma asra halaktukum, kuangamia, kuharakia kulioje katika kuangamia kwenu. Yani mbona nyinyi mnajiangamiza hivi? Haulai sahabatu.
Nabiyikum, hawa hapa masahaba wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, mutawafiruna, wapo wanapatikana. Wa hadhihi thiyabuhu, hii hapa mtume nguo yake, lam tabla, haijachakaa. Maana yake mbona huyo mtume toka afe haujapita muda mwingi. Wa aniyatuhu, na hiki hapa chombo chake, lam tuksar, hakijavunjwa, bado vyombo vyake vipo. Walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake, akawaambia wale watu, innakum la ala milla, hakika nyinyi mpo katika mila ambayo hiya ahda, mila hiyo imeongoka zaidi min millati Muhammad, kuliko mila ya Nabii Muhammad. Akawaambia hivyo. Au kama si hivyo, muftatihuna ay muftatihu babi dhalalati, nyinyi mtakuwa sasa mnafungua mlango wa upotevu. Jawabu lao ndo lile lile la watu wa bid'a wanaokatazwa, basi wao wanajibu hivi. Kalu, wakajibu vipi? Wallahi ya Aba Abdurrahmani, tunakuambia ewe Ibn Mas'udi, ma aradna illa khaira, sisi hatujakusudia hapa isipokuwa khairi. Ndio jawabu la watu wote. Ukiwaambia kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume ambaye wanaita maulidi, hii ni jambo la uzushi, kwani sisi hapa sisi tumekusudia kheri tu. Ukiwaambia hakuna kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, hayo ni mambo ya kikafiri hayo, kwani tumekusudia nini hapa? Tunakusudia kheri tu. Wanaomba dua baada ya kumzika maiti wao, wakawa wao mmoja Al-Fatiha, wengine wanaomba dua wanaitikia kwa amini kwa pamoja. Hili ni jambo la uzushi, Mtume hajaye kuamrisha ma aradna illa khaira, sisi hapa hatujakusudia isipokuwa kheri tu. Kuna hao walijibu hivyo hivyo. Sasa kwa kuwa angalia sasa, je, unahisi Ibn Mas'udi kwa kuwa wao wametaka kheri, kwa kuwa wao wamekusudia jambo la kheri, mbona akawapinga sasa na hali ya kuwa hawa wamekusudia kheri, na tena maneno wanayoleta ndio yale yale ambayo Mtume kayaamrisha. Mfano labda katika ile riwaya ambayo amesimulia Imam Bukhari, Mtume akasema kuna maneno manne atakayeyasema hayo basi atamtosheleza tena lolote atakalolisema katika hilo. Ndio akataja haya, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Na hawa walikuwa wanasema maneno haya haya, lakini pamoja na kwamba wanasema, Ibn Mas'ud akawapinga. Sasa ulitafute tatizo, kwa nini Ibn Mas'ud awapinge maneno ambayo Mtume anasema kwamba ukiyasema haya manake atakutosheleza, ni maneno mazuri, ndio maneno yanayopendwa na Allah, lakini sahaba wake watu wanayasema hayo hayo, yeye anawapinga. Inakuwaje sasa? Kwa hili ndio swali la msingi la kujiuliza. Sasa yeye akamwambia hivi, wa kam min muridi lilkhairi lan yusiba, hivi wangapi wangapi ambao wanaikusudia kheri lakini hawasibu. Ni mnadhani ukikusudia kheri tena ndio unafanya tu hapa tumekusudia kheri ndio hawa jamaa tablighi, sisi tumekusudia kuleta dawa. Kwa hivyo tena kwa kuwa mmekusudia kheri, wanaanza kupita na madishi yao na mitungi yao ya magesi na makoba makubwa, hawana tofauti yao na kina John Nani, sio hawa wameenda zao sio katika misikiti, hawa wameenda zao sio katika mboga ya wanyama, yani wote watalii, wote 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 watalii, hawa watalii wa ndani, hawa watalii wa nje. Wale wazungu wanakuja kutembelea huku, hawa wanatembelea huku. Kuna utalii wa aina mbili. Kwa hiyo wao wanataka kheri, lakini je, njia hii wanayoipita ndiyo sahihi? Ile ndio swali la msingi, si sahihi. Kwa hivyo lengo lao ni zuri, wanataka kuwatoa wavuta bangi, wanatoa kwa watu wapate kuswali, lakini njia ambayo wanayoipita ili kulifikia jambo hili silo sahihi. Kwa hiyo Ibn Mas'udi alichowapinga hapa, hawa watu wanaleta azkari katika kaifia ambayo haikuzoeleka, ilikuwa haipo katika zama za Mtume. Hichi ndio alichokipinga yeye namna. Kwa watu wa bid'a tunapoambia hakuna kusoma hitma, jamaa wanasema, wale wanasema kusoma Qur'ani haramu. Hakuna kuomba dua kila baada ya sala, wale wanasema dua haramu. Wale dua haramu wakimzika mwenzao kama wamezika kuku wale. Hao wanachomoka, hakuna dua.
Wanamfukia mbio. Kwa hivyo wao wanatutuhumu kama hivi, wanasema dua haramu. Tunapoambia hakuna kusoma maulidi, wao hutuhumu hivi, wale wanasema kumsalia mtume haramu, watu gani wale? Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa hawa na hawa sasa hivi wako sawa sawa, maana tashabat kulubuhum, wanafanana nyoyo zao. Wale wamekufuru, hawa wakanusha, wote kitu kimoja. Wandhur, anasema angalia hadithi.